Alifunguanga shati, hapo ndio nilijuanga mtu ni mgonjwa. Juu kwanza kwa shati alikuwa amejaa vidonda.
Wamejaa vidonda.
Kwa nguo, yani kwa kifua. Juu ile kufungua shati niliona. Hii kwanza mimi huangalia shati naona iko na stain kama ya damu. So hapo ndio nilistukanga. Kufungua shati alikuwa amejaa vidonda kila mahali. Juu penye mimi nilimdanganyia tulikunywa, kuwasha nao tuliwasha. Yeye alibleki kwanza kama ameshikilia hicho kichupa kyake cha madawa hivi. Na baadhi mimi kuna simu picha kadhaa nilimpiganga. Juu tulikakanga hivi tukaanza kuongea hapa kuna Maggie uliendaenda aje? Nilimtumianga hiyo picha nikamwambia sana Kenya ulinionyesha pombe ni mzuri. Pombe ndio naona sitakufa juu ya nini maybe 10K. Temptation mingi sana zinaniandama saa hivi venye tunaongea na wewe hapa. Cause kitu ya kwanza mimi ni dem nilikuwa nimejisimamisha. Ilifika mahali nikatoka tu hiyo mtaa yenye nilikuwa nakaa. God alicome through, akanipe nikaenda ka area kengine kapoa. Wewe umesikia nimekwambia keja nalipa do ngapi? Mimi nilianzanga kuingilia biashara.
Yes, so Maggie, asante sana kwa kuwa kwa show.
Yeah.
Imekuwa ngumu kukupata lakini mi naelewa Nairobi shughuli ni mingi.
Watu wana shughuli mob Nairobi. Unajua watu wakai mahali pamoja kutafuta.
Yes, ukikaa pali pamoja unalala njaa na pia watoto wakiwa.
Utaomba haki.
Sasa Maggie, umezaliwa wapi? Jina yako ni nani haswa ile iko katika ID? Umesoma wapi? Niambie tu maisha yako ile ya kuzaliwa ilikuwaje?
Maisha yangu ya kuzaliwa, safari ni refu sana. Kwa majina naitwa Margaret Wanjiru. Nimezaliwa mtaa ya Kochi najiita Korogocho. Tulikuwa kwetu tuko brothers wawili na mimi ndio last born.
As in, uko na brother wawili na sister, we peke yako ndo msichana, we ndo last born.
Mi ndio eh, yeah.
Okay.
So kugrowia huko madhe aling'ang'ana, alikuwa na mwalimu wa kashule fulani hapo mtaa, kanasari, Korogocho.
Wapi wapi umezaliwa? Umezaliwa tu Korogocho.
Eh.
Aha.
So kwa hiyo shule hapo ndio alikuwa anapatanga riziki yetu. Alikuwa anatuwekelea chakula kwa meza na hapo.
Akifanya nini?
Alikuwa anafundisha watoto nursery school.
Oh, okay.
Yeah. So alifundisha fundisha sana ambapo alituraise mpaka mi kusoma nimefika class 8. So do ya seko alikosa.
Yes.
Pale kukosa alikuja akaretire. Unajua miaka ilisonga sana. Akazeeka akaretire.
Yes.
So hapo maisha ikakuwa ni ngumu juu yeye ndo alikuwa anatuletea chakula kwa nyumba. Ikakuwa sasa kwa hiyo nyumba ni watu wanalala njaa most of the time. So pale mama alikam, kibahati mbaya akagonjeka, akakuwa na ugonjwa wa sukari. Na ugonjwa wa sukari hiyo time hatukuwa tunajua ama watu hukula sana. So ulikuwa unapata akilala hivyo njaa, the next day tutampeleka hosi. Mimi tu hivyo tu na nilikuwa okay, sijasema miaka yangu. Wakati nilimaliza class 8 nilikuwa 14 years.
Ulikuwa 14 ukimaliza class 8.
Yeah.
Shule gani ulisomea jina?
Jina ya shule Baba Dogo.
Baba Dogo Primary.
Eh.
Aha. Maisha ilikuwaje ukigrow?
So maisha ilikuwa mbaya. Maisha ilikuwa mbaya cause mara mingi nilikuwa tunaombaomba pale mtaa. Kuna place ingine inajiita Boma Mukuru. Huko ndo nilikuwa naendanga natafuta maplastic. Sikuendelea juu ya kukosa pesa.
Yes. Yes. So mlikuwa mnaenda ku
So hapo nikaonanga madha shule pia yeye job yake imekatika, ndio mimi nikaingianga Boma. Kuingia Boma nikaanzanga kuokota hizi machupa maplastic, napimisha kupimisha na kamna do tuseme kama 100. So hiyo 100 ingetoshanga ati unga na nini. Naenda na buy pale Ghetto Home kuna mikate zingine zilikuwa zinauzangwa 10 bob hadi saa hii.
Yes.
So hizo ndio nilikuwa na buyingi na sukari, tunaenda tunakoroga strong tea hivyo. Nakula tunalala.
Okay.
But most of time hiyo kazi bado Boma ni the more unaamka mapema ndio unapata kazi.
Yeah.
Nilikuwa naenda kubahatisha tena nakosa. So pale ghetto mara mingi ni zenye kwanza njaa ilikuwa inatugonga sana sana. So kuna jirani yangu hapo hivyo mwanaume alikuanga every day akiamka lazima angeendea. Kuna mahali kulikuwa kunapikwa mandazi.
So mi nilikujanga nikiamka asubuhi napata huyo jamaa, najiambia yake I wish ningekuwa huyu mtu. Yaani huwa na afford mandazi na mi kutoka 3 days sijakula. Aki nikajiambianga kwa roho naweza taka sana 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 kumjua zaidi. Siku moja mi ndo nilimchokozanga. Namwambia mambo bro. Aki si tuende tu nipe tu chai juu mi nimelala njaa 3 days. Nipeleke hata at least madhangu. Akaniambianga ni sawa, tunaweza enda naye kwa keja. Sasa unajua ni utoi inanisumbua.
Mm.
So mi pale tukaendanga na yeye.
Sasa Maggie, kabla ufike hapo, sijasikia kama umetaja mzae.
Mi budangu juu ya mtaa ghetto pale ni kwa pombe.
Mzae wako. Yes.
Babangu alikufa by the way ya drugs. Alikuwa anakunywanga sana. Hiyo kukunywa yake ndio akikunywa alikuwa anakaa kwa hao, anabeba hadi vitu za mother anaenda anauza.
Alikufa ukiwa unatoshanaje?
Nilikuwa tu hivyo, aliniachanga kwanza nikiwa class 6.
Ulikuwa class 6.
Yeah.
Yeye ilikuwa tu ni kulewa, kuwa responsible.
Babangu hakuwa anachanga kitu, madhangu alikuwa mtu vita. Yaani hata yes alikuwa na job but hiyo pesa yake tulikuwa tunaona akileta food.
Mm.
Alikuwa yote anaipeleka kwa ulevi, anabuyia watu pombe.
Yeah.
So kazi yake ilikujanga ikaisha, ndio sasa akaanza kusumbua mother. I think hata ugonjwa ya mother ilitokanaga na yeye, hizo mapresha mingi. Juu alikuwa ashafikaga mahali hadi anabeba mavitu anaenda kuuza hivyo masufuria, unaona. So yeye kukunywa hivyo kukakujanga huko tu hizo mapombe za mtaa machang'aa nini nini, akashikangwa na TB.
Oh.
Ya kushikwa na TB hiyo ndio ilimuuanga juu bado alikuwanga smoker mkubwa sana. So akatuachia mimi na Martha, hapo ndio Martha aliombanga, Mungu ndio alimsaidianga akapatanga kazi ka ualimu.
Yes.
So mimi turudi pale kwa ule mzae.
Yes.
So ule mzae nikadimianga mi wadimanga movement zake. So akaniambianga ndeza, akaniangalia akaniambia naweza enda tupike chai tukunywe. Mara ya kwanza nikienda akapika tu chai poa. Kwanza ilikuwa strong tea, akanipakia ya mother, nikapelekea mother. Mother akafurahianga sana. Tukakunywa chai tukalala. Kesho bado tu asubuhi kaamkanga bado tu hivyo, nikienda kutafuta kazi boma nakosa, napitia kwake hivyo. Ananiambia acha tupike basi chakula. Ikafika mahali sasa hata anapika food ananiwekea kwa ka shopping bag napelekea mother. Juu mother pale ashaanza kulemewa lemewa, unaona? Ashaanza sasa kidogo hivi tu. Wale mandugu zangu vile walionanga hivyo waliingiliaga crime.
Mhm.
So walikuwa nanyongananga hapo kwa barabara.
Hapa hii time wananyongana wako katika miaka, how old are they? Wako miaka ngapi?
Hao walikuwa wakubwa wangu. Juu wa kwanza alikuwa ndio first born, wa pili ndio second born.
Yes.
So tuseme ni watu tu walikuwa wamedrop tu shule pia wakumalizianga na hao waliachianga shule ni kama as in hata nikaa wakusomanga.
Wewe ndio last born.
Juu ile tu mtaa pale ghetto unaona watu wana story mingi hivyo, kuiba, wakaanzanga kuiba hapo maeria, wananyang'anyana, wanadungana. So madhe kama amerelax kwa keja analetwa story. Anaambiwa Njoroge wako amedungana pale kwa barabara, sukari tena inapanda.
Mm.
So mi siku moja ndio niliraukanga asubuhi. Kaambia mam, nimeenda kutafuta kazi na kam. Pale kwa kutoka kwa mlango nikapatana na huyo jamaa. Kaniuliza, Maggie unaenda? Nikamwambia mimi naenda kutafuta kibarua hata kama ni ya kufua, niletee madhangu food. Akaniambia, wacha leo nikuhost, nataka tupike lunch ndio upelekee nani mama.
Mm.
Sasa niko 14 years bado. Mimi ni mdogo.
Mm.
Mi sikuwa najua mwanaume anaweza kuwa na mentality mbaya. Kwanza sasa hizo ndio sasa ulikuwa unaona tumatiti twangu tulikuwa tumeshoot.
Yes.
So nilikuwa na chokozo chokozo nashindwa hawa wanaume wanaona nini?
Mm.
Kumbe mi sielewi ni ile wanaona tu tumatiti vile tunatokea hivyo wanaona na nimetosha.
Na venye wewe ni mlight. Anasema hii maembe imeiva.
Maembe imeiva. Hiyo time hata sikuwa mlight juu hata nakwambia mashida.
Mm.
So yule mzee mi niliingia kwake. Tuwekelea chai. Kwanza mi ndio napika sasa.
Huyu mzae ako miaka ngapi hivi?
Ako like that, alikuwa like 30 something years. So ile kupika sijui nini ilikuja kwa mind yake akaniambia, Maggie, unajua hizo siku zenye umekuja kwa hii nyumba yangu nimeanza already kukutamani na nimekuambia leo juu sijai kuambia, ningekuambia mbeleni ungeenda useme kwa mama yako, mamako na yeye ambie ndugu zako wanikute. Sasa nataka ukuwe bibi yangu. Mimi nilimwambia ati bibi.
Wanikute, wakukuta kumaanisha?
Wakuje wamdungadunge. Ile si unajua mabrother zangu obviously wameshaingilia crime na ni watu wa madre na hakuna big deal kwao.
Oh, tukukuta. Yes. Mm. Yes.
So mi ningeenda kuwaambia ati ndugu zangu ati pale kuna jamaa ananichokoza, obviously wangemkuta.
Mm.
Unaona?
Yeah.
So mi akaniambianga yeye aliogopanga kuniambia hivyo, alinyamaza, but alikuwa anajua ataniambia tukiwa naye kwa nyumba. Huyo msee mi siogopangi kusema.
Mm.
Juu mimi harakati hiyo chai kukunywa kumaliza kutoka kumwambia nataka kupelekea madha, alinishikaga. Sio mi alinirepingi. Mi sisemangi alilala na mimi, sikuwa najua meaning ya wanaume ni nini.
Mm. Mm.
Na akaniambia nisiende kusema.
Alikurep.
Alinirape. Si ati yes, alini by force juu 14 years nilikuwa mdogo sana.
Mm. Mm. Au kupiga nduru.
Unapigia nani nduru? Mwanaume ni mkubwa juu alikuwa bonge la mwanaume.
Yeah, akipiga nduru anaweza fanyia kitu mbaya.
Hata aliniambia sasa hata singepiga nduru juu angeniua.
Si ndio?
Juu after alishamaliza kenye alifanya aliniambiaje, hii ni siri yangu na wewe.
Anaweza hata.
Ukitoka hapa uende kusema, natafutana nawe na mimi ndakuchinja chinja.
Mm.
Na nikurushe wapi? Kwa hiyo boma huko, kwa hiyo mto. Juu boma kuna kuanga na kishimo kingine kinakuanga kikubwa, watu walikuwa wanauliangwa wanatupwa huko.
Mm.
So mi nilinyamaza tu kama mjinga. Mi akaniekeanga chai na nikienda home, hata mama hakunoticingi.
Mm.
The more siku zinasonga tu, kumbe sikujuanga amenipea mimba. Nikaanza kusikia experience zingine sijaisikia. Yaani natabika. Madhe ananiuliza ni nini? Namwambia mum ni kama nilinyeshewa na mvua tu ya juzi, nikawa niko na malaria.
Malaria. Mm.
Ananiambia nipeleke hosi, najua pale akinipeleka hosi vile najifeel sijui ni nini. But mi niliambianga mum ndakuwa tu poa. Sikukubalianga madhe anipeleke hosi juu nilijua pale kwa mind huyu msee nasikianga yaani mtu akilala na mwanaume anaweza pata mimba, maybe amenipatia ball.
Yeah. Unataka kudisappoint mother.
Kumbe ilikuwa ball. Na sitaki hata kupatia mamangu stress zingine.
Mm.
Siku sasa the more tunarauka, siku zinasonga, zinasonga kusonga, mimba ina grow. So nilifanyanga kuvaa sweta. Nikatafutanga majaketi kubwa kubwa. Sasa, lakini sasa unajua mimba utaishi umeficha milele. But yeye alikam akaanza kuniambia siku hizi vile wewe umekuwa mkali, Maggie ni kama uko na ball.
Yeah, kweli.
Nikamwambia mimi mama, ni kama niko na ball madhe.
Your mom. Mom. Mm.
Nikamwambia mama, mimi saa mimba nitoe wapi? Hapana, umekuwa mkali sana siku hizi juu ilifikaga mahali most of time juu kwetu hata kulikuwa kunanyesha. Sikuwa nalala kwa nyumba mimi.
Mm.
Nilikuwa na hepa juu sana nashindwa hii ni life gani. Juu sasa ball ikaanzanga kugrow na hepa naenda kwa mabichi zangu. Kidogo najua gani niliacha mama yangu na njaa. Na mabro yangu juu hata wengi mmoja alikuwa wa kalalu hivi kazi yake ni kuvuta kalalu, akipatana naye umebeba kitu anaku snatch.
Kalalu ni nini?
Anakimbia. Kalalu ni hizi glue machokora wanavutanga tao.
Okay.
Umeelewa?
So ball inaendelea kugrow.
Yeah. Iligrowingi mpaka saa mi nikakam nikabon. Kubon nimezaa. Hatuna kazi. Mamangu ndo hapo anaendelea tu. Every day anaamka ndo anaendelea kuwa worse. Every day anaamka ndo anaendelea kuwa worse. Nifanye nini? Nikishazaa mi siwezi toka nje. Mama alianzanga kuomba kwa majirani chakula. Ile kuombaomba ikafika mahali sasa siku moja akaenda akapigia mara mwingine. Akamtusi. Eh, wewe umezoea sana. Na mtoto wako kazi yako ni kuzaazaa. Usirudi kukuja kuniombaomba. Mimi hukumbuka hiyo siku mamangu alikuja kwa nyumba akilia. Akaniambia mi penye nimeenda kukuombea kitu ya kukula wamenifukuza na wamenitu. So ghetto pale nje kuna hizi marondo magunia zinashonangwa. Hizo ndo alikuwa anaenda anatafuta anakuja anaeka mawe kama tatu hapa. Hiyo siku kwanza aliamuanga kwenda soko kuokota hizi mavitu zimetupwa hizi mamalenge, unaona unacheki soko, maviazi.
Mm. Eh.
Alikuwa anaendanga kwa mahali alikuwa ashajua. Ule mama ana roho poa anamwekea maviazi hivyo na kama anachonga nani anachemsha tunakula.
Oh.
Shida ilikujaje shida? Kunanyesha sina hata kumeza ya mtoto wangu pampers. Ilifika mahali mtoto wangu nilikuwa namfunganga vitambaa. Nakata hivi kinguo kyangu namfunga. Shida ilitugonga kutugonga sana. Mi venye nilifikishanga miezi 2 nikaona mam pia yeye the more naenda miguu zinafura. Kumbuka mama ako na sukari, ako na pressure juu wale mabrother watoi wake wenye anasikianga wakidungana kwa barabara.
Mm. Mm.
Nikaambianga madhe, mami mahali imefika, mi venye naona nataka kutoka nje kidogo nitafute. Akaniulizanga, miezi 2 aki mtoto wangu umepona. Nikamwambia itabidi. Juu hapo kulikuwa na mabeshte wangu walikuwa wanakaa kunicheki kuniangalia nikiwa na mtoto. Nao kumbe walikuwa wanaenda tao. So walikuwa na kama wananiambia, "Maggie, hii achia tu madhako mtoto. Twende huku nje kuna pesa."
Unaona hivi venye unachemsha hivi mboga unapewa hivyo. Na sasa hivi kwanza hata hufai kukula chakula kama hizo. Yenyewe juu inaeleweka tu ni shida. Wewe tuende kwa tu unakuja na hiyo 200 yako, mamako anakupikia hapo.
Wow.
Si mimi nikaambianga mamangu. Mamangu akaniambianga yeye atabaki na mtoto, lakini before akubali nilikuwa nishamdanganya. Nenda kuna kampuni nyingine iko hapa tu. Hapa tu si mbali baba. Inajiita Chandaria ya Sondekatisho. So nilikuwa nimemwambia mimi nilikuwa nimepata kibarua ya nini ya kupack matishu huko.
Chandaria najua.
Hii haufurahi mamangu, haufurahi sana. Akaniambianga hata ile maombi yenye nimeishi nikiomba, God amekam, amekuonekani, we enda niachie mtoto. So wale mabeste zangu wakakuwa wakanikujianga jioni, wakaniambia umejitayarisha eh. Tukatokanga hapo nje tukaongea. Nikawaambia mniambie tunaenda wapi? Juu mimi nimedanganya mamangu tunaenda nenda nini? Nenda Chandaria. Wakaniambianga wewe, si unafikiri pesa yetu inatokanga virahisi? Tunaenda kuangalia mababasi wana pesa. Na huko tao lazima ukuwe mdem smart. Kwa hivyo sisi tunakupatia wig, tunakupatia vipodozi na tunakupatia manguo za kuvaa huko. Lakini ukitoka hivi vile huko, mamako hatajua. Na tunaenda kuchenjia wapi? Huko mbele mbele. Hivyo ndio tulifanyanga. Hii kufika tao, we ni noma. Kumbe wananipeleka club stripping. So mi wana mabeshte wangu wamechangamka, hao walikuwa wanatoka wanapiga vitu zao kama wamesha kutoka kwa hao walikuwa wanaji piganga mavitu. Mimi si pale mara ya kwanza niko sober. Mimi mara ya kwanza nilishindanga kuperform. Hata vile niliingianga hivi tu kwa pool, viatu zinaenda kuomba naanguka. Sijazoea kuvaa heels. Manager aliulizanga, leo mmeniletea nani? Huyu ni nani sasa? Mwambie nimefunga matiti manze, maziwa bado inatoka. Bra zinachafuka. Sasa ikafikaga mahali saa akaniambia, customer anakuja kuniambia kumbe mleta mtu ako na mtoto. Udem, huko sirudi kukuja na kwambia mimi ulie hiyo siku. Akanishukisha kwa spool. Akaniambia niende wapi? Nenda nilale kwa karoom kengine kalikuwa kanajiita changing room. Juu mimi nilishindwa kwa hustle kabisa. Mabeste wangu wanakuja huko ndani wanapata kaa nimekaa nikuliwa, wananiambia, si nilikwambia mahali penye tunakuleta wewe. Si ujikaze tu. Matiti imefura ndio hiyo nashindwa hadi kuhustle, maziwa ndio hiyo inamwagika. Sasa ilibaki niwagojea wapige biashara zao, asubuhi wanipee fare nirudi wapi? Nirudi mtaa. Mi kurudi mtaa nimerudi bila, wakanilipianga fare. Na ni kweli vile waliniambia, ujue sasa wewe leo hatukupei hata bob. Ndio kesho ukirudi hapa utakuwa umeambiwa na mtu uhustle. Sisi tunakupea tu fare. Muenda kwetu nakuta mamangu hapo, mtoto amemlilia ni aje kwa duka. Sasa tumejaza deni hivi. Kwenda kwa duka nafukuzwa. Mimi nikafika kwa nyumba. Kwenda tu kwa hautu ni sasa tushatoka tao, amenilipia fare. Sasa mimi naingia asubuhi napata madhe. Ananiambia nimpatie pesa bai ya mtoto maziwa sina. Nimemwambia mama siku ya kwanza mtu ilibaki nimemwambia mama siku ya kwanza mtu alipangwi. The more naenda ndio ndakuwa nali. Kwanza leo alikuwa ananiangalia aone ama niko serious na kaa mimi nimepewa tu fare. Mamangu akaniambia sasa itabaki mtoto amewekewa maji kwa mpira sasa. Juu sasa atanyonya nini? Siku mzima mimi nimeshinda huko. Hakuna kitu nimekula siku mzima. So mimi nilikuwa mamangu akaniambia hakuna shida. We, leo we lala, kesho ukienda Mungu atakuja. So mimi sasa kesho yake muamka. Muona oh, kumbe hawa wanakunywanga ndio wanatengeneza do. Wao nikujia. Akaniambia Maggie, twende kwanza ugonge kitu sasa. Kapitianga tu kwa club tu twa mtaa. Kanibaianga pombe ndio tukiendanga job. Nakwambia kwenda job sasa mimi ndio nilikuwa ni kama mimi ndio mama wao, mama yao sasa huko. Nilifanyanga vitu zenye crazy crazy mpaka nasikia wananishangilia. Mbona jana ulikuwa unajifanya yani manager au nione ananiuliza huu ni ule wa jana. Huyu sasa hata anaweza washinda sasa wacha akujange. Hapo ndo nilijitafutianga nini choo ya kazi huko. So ilikuwa most of time sikuwa nakunywanga sana juu sikuwa nataka mamangu ashikanishe nenda club. So nilikuwa nagonga ka kidogo tu kwa kutoa aibu juu pale lazima ufanye vitu crazy ndio do itoke. You know pale kabla pesa itoke ulikuwa unapata umefanyia mwanaume lap dance, mwingine anataka umfanyie. Mnakuwa anakuambia Maggie, mimi nataka unikalie unifanyie mpaka mi mwenyewe ni mwage. Ndio nikupatie nini? Pesa. So ulikuwa unafanyianga mwanaume lap dance, ukimbamba anakuambia tukaendelea tukunywa hapa, yani hivyo wengi walikuwa wanataka kuona yani juu unavaa tu vitu tufupi pale. So nilikujanga mimi mwenyewe nikakuwa pro.
Sasa mara mingi walikuwa wananipata wapi? Kwa ile club. Nishatoa lock huko mtaa. But venye tuliendangendanga hivyo, nilikuwa tu na pray tu God mamangu asijue. Mamangu asijue mahali penye natoanga wapi?
Mhm.
Natoanga pesa. So mamangu pale niliomba Mungu sana asikaje jua penye mufanya kazi. Juu mi pale ulikuwa unapata mtu anakutipu 300 hivyo 200 zenye wewe umebaiwa pombe unarudisha. So nilikuwa naenda madhe anafurahi, unaona nilikwambia utakuja tu kubarikiwa na Mungu. Cause nilikuwa na make anapika juu kwa hiyo nyumba sikupika ilikuwanga ni history. Watu kijiji walikuwa si tulikuwa tunaitanga wale maskini wa mwisho. Yote alikuwa anatembeanga hivi kwa barabara unaona tu watu wamekaa tu chini wanawapoint hivi. Lakini ilifikanga siku moja pale juu ya kwa pro, hiyo club ilikuwa inajanga wanaume, tuseme wanaume wengi sana walikuwanga wanatoka mbali mbali. So mimi nikiwa kwa shughuli zangu hapo juu ya pool, manager mmoja yukam ananitip kwa pool. Ananipiga dhao, ananiweka kwa bra. Ananiambia, "Maggie, hii namba yako nataka unipea namba, kuna mahali ndakuita for dinner. Utakuwa available?" Nikamwambia ni Mnigeria anaongea na Kizungu. Akaniambia ukitoka show namba yako endea kwa counter. So mi pale nililai amenipe tip ya thao iko sawa. Kidogo bado vile nilishuka kwa pool alinibuyianga bia mbili tatu hivo. Nikahustle hustle huko masaa ya kwenda home tena ikafikaga nikaenda tena kwa keja. Mi kaa tu nimelala hivi kuamka ni maasubuhi. Nikaona mahangover, akaniambia, "Maggie, uko wapi?" Nikamwambia mi ndio narauka. Akaniambia, "Fanya hivi, we oga ukam ndakutumia Bolt uletwe hapa Kile." So vile mi aliniambianga hivyo si nilichangamka juu mi nilijua msee ako Kile ni mtu tu ako tu sawa kimfuko. Huwa hakuna biashara hapa ati biashara inaenda kwa biashara ya ovyo.
Mm.
Juu alikuwa ameniulizanga unaweza nicharge do ngapi? Mi humwambia 5K, uniambia sasa hizo 5K mi nakuongeza ingine zikuje 10K. So na mi hufurahia. Mi kwanza mi huambia mamangu, "Hey mam, nimeitwa sasa kuna ofa imetokea wameniita. Na leo nakaa na dopo, uwacha kaa nimewapanga yeye na mtoto, naoga kidogo, Bolt inanikujia na panda naenda." Kufika kuna huyu msee wake tu juu hawa watu wana dola lazima wakuwe na mapie wao.
Yes.
Nikishuka tu kwa gari, akaniambia nilikuwa nimeambiwa na mdosi wangu kuna dem tu anakaa kaa wewe anakaa wewe tuende. Kaingianga kwa keja, kuingia kwa hiyo tu keja nilikuwa very surprised. Juu mimi nilikuwa najua ni shughuli yake tu yeye mwenyewe ndo ninakulala naye tumalizane. Hivyo mimi nirudi wapi? Nirudi mtaa, but alinishtuanga. Nilikuta hiyo nyumba iko na vijana 5. So mi nilishtuka, nilishindwa guy tena huwa amenitania ama. Akili ilikujanga tena amenitania mabeshte wako wanishughulikie. So mi kwenda hivyo si lazima mtu akuulize uko poa utakula. Nikamwambia mi niko poa, nikaingia nikaambia mmoja hapo, kaa tumekaa hivi kuzubaa juu mi niliingia hivi nimetulia tu hivi nimekaa kwa kiti. Na si wakikoroga tu hiyo lugha yao na huko ndani sikuwa naelewa vile wanasema. Kumbe hiyo nyumba ilikuwa nyumba ya watu wabaya. Kumbe pia huyu mwenye alikuwa ameniita kuwa mtu mpoa, mimi ndo alikuwa ameplania. But nikapelekango kwa karoom fulani nikafungiango huko. Kufungiwa huko, sasa hapo ndio mimi nilianza kutense. Ai, kwanza nikachukua simu yangu nikatext huyo jamaa. Nikamwambia mbona umeniweka hapa sana na mimi nilikuwa nimekuja tumalizane na yeye niende. Alafu tena napata mko wengi hivi. Akaniambia we relax. Shughuli lazima iende na mimi lazima nikupatie pesa yako uende. Kaa nimekaa hapo kwa karoom niko na msee mmoja amepita na kabagi hivi. So huo PA wake alijuanga leo juu hiyo nyumba kumbe ilikuwa inatolewa mademu alikuwa anatolewa sacrifice huko every month.
Wanatolewa? Sacrifice.
Wanachinjwa yani ya.
Oh, sacrifices. Oh.
So mimi sikuwa jamaa kumbe alikuwa ameniita anichinje na sijui.
Ish.
Mimi nadhani naenda kupewa do niende home. Unanielewa?
Kuna mtu uliambia pale ulikuwa unaenda? Ndo labda kitu ingekufanyikia angeweza kufuatilia.
Hakuna mtu niliambia, si mimi nimeenda mboka zangu. Na mimi mam nilimwambia mimi kama leo kuna ma promotion job nimeitwa lazima nikuwe pale na lazima na ni promotion mam ndakaa mna do poa, but mimi ndo nilikuwa najua pangu. Mimi nimeenda usherati yangu.
Charity yako.
Juu nilikuwa nimesema hiyo 10K nakuja nibuy, hata mamangu najua alikuwa analala chini kwa manguo, nimbuy mattress, nibuy shopping ya food at least itushikilie shikilie. We kaa nimekaa tu hivi kwa room, kuna jamaa alipita tu, hizo vitu zina venye tu anapita tu zinaongea na anapita, alafu anafungua mlango ananicheki, huyo tu jamaa ameniita anarudi.
Wanaongea huko ndani, yani lugha sikuwa nasikia. Yani walikuwa wanatoa sound zingine hata si poa, si fiti, yani ziko weird. Nilisikianga tu nimejawa na maji tu kwa mwili. Jamaa mmoja akaingia hapo ndani, huyo mwenye alinikujia kwa stage, akaongea Kiswahili.
UPA.
Nikashangaa. Nikamwambia, "Guy, kumbe wewe unaongeanga Kiswahili hadi mimi venye nashindwa kuongea na wewe, juu mimi naona mko pamo." Aliniambia, "Maggie, acha tu nikuambie ukweli, wewe umekuja kwa nyumba mbaya. Basi mi vile nimekuangalia hivi nimekuhurumia sana. Hizi keja, mademu akikuja huku warudingi mtaa, wewe umekuja kuchinjwa. Hizi vitu huyu jamaa amepita nazo hapa ni yeye, yeye ndo anakuchinja. Hizo ni tools zenye wewe unafanyia hiyo kazi nazo." Mi karibu nipige nduru. Mi nilikwenda kupiga nduru, msanii amenyamaza. But believe me, mi nimekaa hapa nimekuhurumia, nimekufeel. Mi hapa sijaitwa dem. Wewe ndio utakuwa wa kwanza. Na mi najua tutakosana nao watu na pia mi ndaenda njia zangu. But kitu tu imeniguza imeniambia je, you deserve kudedi. Maggie, uko na watu, nikamwambia niko na mtu huyu. Kwanza hata sasa nimemwacha na mother na mother yangu ni msick. Juu mimi nilikuwa nalia tu hivi kimoyomoyo. But mi niliomba sana nikiwa hapo ndani. Niliambia Mungu wenyewe mimi, huyu jamaa ni tulionania naye kwa club. Na ameniambia, alikuwa ameniambia atanipea do poa. Na mi God nilikuwa najua hii 10,000 ni do mingi sana. Nilikuwa najua hapa na buy shopping ya chakula, nilikuwa najua hapa na buy ya mtoto wangu Pampers. At least mara ya kwanza mtoto wangu afungue nini? Pampers. Juu hata mtoto wangu hakuwa jua. Sasa naongeanga hivyo ni vile mimi hujikaza tu. But huyo jamaa aliniambia, mimi sitakubali uchinjwe. Unatumianga drugs yote? Nikamwambia mimi kunywa. Jamaa akaingia akaongea kizungu. Kuongea kizungu vile alitoka nikauliza msee amesema saa yako ya kuchinjwa imekaribia. So mimi ndo nazibabaishanga mademu anachinjwa na kuna shindano wa mademu hudungwa wasijisikie wanala na I think anataka kukuja kudunga hiyo shindano. Nilimwambia haki ya Mungu usiniachilie. Usiniachilie. Yaani nikilia ananitoa machozi tu, ananipanguza tu, anachukua handkerchief yake ananiambia, "Maggie, nimekuambia usilie. Wewe jua mimi nakutoa kwa hii keja. Mimi wewe God amekam na mimi wewe ndio utakuwa demu wa kwanza kuchange. Wewe ndio utakuwa demu wa kwanza hivi kutoa kwa watu." He, si ndio jamaa akauliza, muulize anataka nini akule. Hiyo saa ile ya uoga, hata utasema kitu ukule. Wakaniambia fridge ilikuwa hapo, niende nifungue fridge, nichukue tu kitu yenye naweza kunywa, kitu kama hivi, kitu liquid liquid. Mimi nakwambia kufungua zile fridge zao zilikuwa ni nyama. Unajua ni nyama gani? Wameweka maini hapo, wameweka yani wametoa vitu za mademu za bodi zingine ziko hapo ndani. Mi kufungua fridge nilitense. Nikasimama hapo nikaanza kutetemeka. Mpaka huyo jamaa Mnigeria akaniambia, "Take what you want." Walikuwa wameweka nyama kando, wameweka hizo liquids hizo kama tuseme tu soda hivi tu light light, nilipiki kamoja. Hii kupika kamoja akaniambia nirudi penye nilikuwa. Huyo PA wao akaniuliza, "Wamekuambia uende kwa fridge?" Nikawaambia, "Guy, yeah, mimi nimepata kai. Mimi sijaiona nyama kama hizo, hizo ni nini?" Akaniambia hizo ni parts za madem. Hawa watu wanazipelekanga mbali mbali. Umetoa nini? Nikamwambia mimi nimechukua tu aka kasoda ndiko tu nimeona nichukue. Akaniambia wananiambia masaa imesonga sana unadai kuchinjwa saa hii. Lakini nataka nikuhepeshe hapa ukuwe mjanja. Wacha niongee na udonga wangu nimsuke. We mwambie unakunywanga juu unaona kwa keja hakuna tei. Mzee kwa hiyo friji yako kuwa na pombe. So alimuita akamwambia Maggie anasema anataking drinks ndo asiboe. Akauliza akamuuliza ni drink gani ya ukunywa. Akasema nilikuwa nishamwambia, akamwambia ni Guinness. Wakasema he, huyu dem nilimchoose huko juu vile niliona ni mcheap. Mimi napenda madem kama wacheap hivyo. Juu si mtu mtabishana. So wanaongea lugha ni huyu pia alikuja kuniambia. So akaambia huyu PA wake, na mko sure huyu dem mtarudi naye na msikae, niko sure. Yes, alimwambia niko sure juu hujaienda na dem nakosa kurudi naye, but msikae. Nawapatia 20 minutes mrudia. Wewe unajua saa hii job ishachelewa. Huyu dem anafaa kuwa amechangamkiwa haraka sana. So anaongelea kizungu yao, alikuwa ashajuanga kizungu yao huko ndani ya Nigeria huko ndani.
Eh, naijuanga.
Akasema na ndio aende, ndio arudi tujue ni nini ameacha, ndio tujue anarudi.
Akaniuliza amesema tutaacha nini ndio urudi. Ananiuliza hawa wanaongea kinini kiao, Kinigeria kiao, lakini ananiuliza na Kiswahili, hata wako wanasikianga Kiswahili hata. Akaniambia wanasema wewe utaacha. Nikamwambia mimi sasa simu yangu niko na simu ndogo hapa ya button. Labda ni ya Shemi kwenda kupata yule Mnigeria alichukua hiyo simu yangu akaigonganisha chini. Akaniambia do you see? Sasa nilichukua udem juu ni very cheap. Hii ni simu gani hadi anatumia? Endeni. Endeni na mrudi hapa. So ndio yule jamaa aliwaambia sawa tunakaa. Si kutokanga nje hapo ndio chali aliniambiaje, shika hii punch yenye nimepatiwa 500. Tafuta pikipiki, simamisha pikipiki yote yenye inakuja, enda mtaa. Na mimi huko singi, na mimi nimeenda. Juu obvious mi aliniokoa. So hapo ndo nilichukuanga pikipiki mimi nikienda. Kwanza hata nikienda nilikuwa nimetetemekanga sana. Mamangu kuniangalia hivi aliona ni kama kuna kitu mbaya, lakini nilijikaza. Ndio aliniuliza kwani leo tena umekuja kwani kazi tena kumeenda ni juu ilikuwanga ni usiku sasa masaa ilikuwa ishafika hadi ya usiku. Mwambie mami hata nimeanza kusikia vibaya ndio maana nimeona nifanye nini, nimeomba ruhusa nikarudi home, lakini zile vitu nilikuwa nimeona yeye ajui. So kuamka hivyo asubuhi ndio kitu ikaniambia sifai kurudi nini, sifai kurudi hiyo club tena, juu Nigeria anaweza come. Unaona?
So Maggie, venye mi kwanza na kitu nataka kujua venye ulikuwa pale ndani ya ile nyumba ukaona zile vitu, ulisema ili kukuja kwa akili ya kuwa ukitoka pale utaweza kuripota watu ndio labda ujue kama inaweza saidika hii kitu isiendelee kufanyika, watu wengi waache kuuliwa. Hiyo kitu
Mi sasa nilichanganyikiangwa. Kitu cha kwanza hata sikuambia mother nini nimeona pale. Niliendanga nikakuwa nika akili zangu zimekuwa mbaya like one week. Juu unajua nilistuka sana, nilikuwa naangalia mtoi wangu nasema guys, sasa ningededi. Na nilikuwa nimedanganya mamangu nimetoka job ya nini? Ya chandaria, ni vile meno imeniuma nimerudi nini? Nimerudi home. Sasa hapo nilistukaga sana. Juu hata kwenda hizi kazi ilinishinda. So nilikaanga tu home kama 2 weeks hivi hivi, njaa tu ikitusumbua bado. So hapo ndo mimi mwenyewe pangu nilishtukanga kwenda hadi tao.
Sasa huyu mtu alikuwa namba yako, aliwahi ku reach out to you tena ama hakuwahi?
Sasa alipiganishanga simu yangu kwa ukuta.
Lakini
Ikaharibika, nikakuwa saa niko mteja. Hata do ya kununua simu ningetoanga wapi?
so hakukufuatilia, labda umenunua simu, umenunua ume renew line?
Hakunifuatilianga, hakuwahi nipigia cause pia alishtuka maybe penye yako alijua ndakuja nini, ndakuja kusema juu mimi mwenyewe ndio pangu niliamwanga sitaenda hiyo club tena juu obvious ningeenda hapo angenikujia tena na angeniachilia na angekubali nirudi home.
Ukweli.
Yeah.
Na swali yangu ingine inakuwa hivi, hii ilikuwa lini?
Hii kitu yenye ilinihappenia ni juzi juzi tu 2023.
Yes, 2023.
Yeah.
Na baada ya hiyo bado umeendelea kufanya shughuli kama hizo ama sasa maisha iko aje?
Nilifanya fanya sana. Nilifanya fanya sana. Juu mi hadi 2024 hapo bado nilijipata tu. Sasa tena nilikujanga bado nikaingilia crime hivo, nikakuwa tena mdemu dingo. Hivo nilifanya sana. Maisha ilikuwa inanigonga manze. Juu ilifika mahali pia nikaekwa na dem kama mimi. Yeah, so nikakuja bado nikakuwa pia lesbian mkubwa sana.
Okay.
So mi life ilinipea challenges hadi saa hii tu hivi nang'ang'ana. Okay, kutoka hapo ni 2 years ago back. Nilikam nika reform. Kureform nikaona hii life imekuwa bad. Wacha sasa hata nitafutie watoto wangu nini msingine juu nilikam nikazaa bado nikaongezea katoi kengine. Unaona? Kuongezea katoi kengine ndo niliona niachane na hiyo kazi ya usherati juu kitu ya kwanza pale bado nimeitoka na mtu jamaa pia alikuwa msick. Mtu alikuwa mgonjwa. Na mtu akikuja kwa club mimi alikuwa anatipingia almost 5K.
Oh, alikuwa na ugonjwa gani kama unaweza jua?
Alikuwa na ukimwi, siogopangi, na hadi penye yako amewahi ni text juzi.
Eh. Na aliwahi enda na wewe?
Kuenda ama tuliwahi enda naye kwake kwa nyumba. Mimi ni vile tu mimi nimekuwa hata kama nilikuwa naenda hizo shughuli zangu, mimi nilikuwa nime put God first. Mi kila kitu yangu yote nilikuwa nafanyanga nikiomba Mungu, si hata maneno ya protection.
Na mko mnatumia protection.
Hapo pia yeye venye tuliendanga kwake kwa nyumba. Unajua tuko kwa club tumetoka tukiwa walevi. So ile ulevi ni asubuhi bado mimi nasikia niko na ulevi bado tuliongezea pombe ingine. So yeye nilifanya yani hata sijuangi si mimi ni Mungu. Yu pombe yake ilikuwa alikuja akakuwa mlevi excess. Akaenda kwa bedi yake hapo akavuruta wardrobe, ka drawer hivi akanitolea dawa zake. Akaniambia hizi ndio natumianga na kutoka leo tunashare na wewe.
Mambo yake iko kulala na wewe.
Chanza ya kuniambia hivyo, najua alikuwa ameshinda akiniona pale bado kwa club ananitamani, ananiambia nilikuwa na ka ex wake, na ka ex wake kabisa kila kitu. So ananionanga naona mimi ni ka ex wake, lakini si ati waliachana, ex wake ni kudedi alidedingi. So akiniona alikuwa ananiambia ananiona na feel poor. Sasa tulikujanga mimi na juu ya kunispoil na hizo do, ndio maana nilimfuatanga. Juu mimi hakuwa anaongelesha demu yoyote. Mimi ndio alikujanga na alikuwa na kama ananichoose, ananitip pesa mingi sana. Aya, mwisho ndio niliona mtu nimekula do yake mingi. Wacha kwa nini leo nisiende na yeye akaskipia yeye poa. Ameisha amenifurahisha. So hapo mimi ndio nilimfuata na alikuwa na gari kwanza smart sana. Nanga kwake alikuwa anakaa umo. So but kuna vile ukiromance mtu, mimi nilikaa mingi ile tu romance. Ya alifunguanga shati, hapo ndio nilijuanga mtu ni mgonjwa. Juu kwanza kwa shati alikuwa amejaa vidonda.
Wamejaa vidonda.
Kwa nguo, yani kwa kifua. Juu ile kufungua shati niliona. Hii kwanza mimi huangalia shati naona iko na stain kama ya damu. So hapo ndio nilistukanga. Kufungua shati alikuwa amejaa vidonda kila mahali. But nilikujanga nikamdanganyishia akakunywa akalewa. After kunitolea zile dawa vile alilewa si alibleki. Vile wachanchanga hapo na chupa yake ya dawa. Na nikaenda mtaa.
So hamkulala naye.
Hapa tungelala naye wapi na yeye alibleki.
Na pia uliona kukai kuzuri, si ndio?
Hata kukai kuzuri. Alikuwa obvious wewe dalili ambayo unajua ni mawingu.
Eh,
Hiyo ilikuwa dalili ya nini ukiona mtu ako hivyo body na ameshanitolea zile dawa.
kweli.
Si ako mgonjwa.
Na angeamua kukutip pesa mingi labda kama 100,000.
Angenitipia wapi? Hakuna mtu anapenda ugonjwa, hakuna mtu anapenda ugonjwa, hata singekubali. Okay. Yes, alikuwa anipea do mingi sana. But unaona naye God alikuwa na come through mimi. Juu penye mimi nilimdanganyia tulikunywa, kuwasha nao tuliwasha. Yeye alibleki kwanza kama ameshikilia hicho kichupa kyake cha madawa hivi. Na basi mimi kuna simu picha kadhaa nilimpiganga. Juu tulikakanga hivi tukaanza kuongea WhatsApp, akaniambia Maggie uliendaenda aje? Nilimtumianga hiyo picha nikamwambia sina Kenya ulinionyesha pombe ni mzuri. Pombe ndio naona sitakufa juu ya nini maybe 10K, unaona? Yeah.
Sasa Maggie, leo venye tunaongea hivi, maisha yako iko aje? Unaendelea kufanya hayo mambo ama mlipata njia ingine ama kuko aje?
Mi sahii bado temptation mingi sana zinaniandama saa hii venye tunaongea na wewe hapa. Cause kitu ya kwanza mi ni dem nilikuwa nimejisimamisha. Ilifika mahali nikatoka tu hiyo mtaa yenye nilikuwa nakaa. God alicome through, akanipe nikaenda ka area kengine kapoa. Wewe umesikia nimekwambia keja nalipa do ngapi? Mi nilianzanga kuingilia biashara. Nauza viatu za mtumba. But kwetu kumekuwa of late kumekuwa na maandamano. Kuna siku kulitokeanga vita Kiambu hizo side za Huruma.
Eh, imekuwa sana kwanza hizi wiki zimepita
Imekuwa sana ya mi viatu zangu zilitomekeanga huko kwa store.
zilichomwa kwa store.
Zote zote maboi walichomanga store za watu na mi ndo nilikuwa mmoja wao wenye walipatanga masaibu huko. Mi kuamka asubuhi juu hata viatu zikichoma kuna kadem kengine kenye okay, mi story yangu ni refu. Juu ilikuja mahali nikaanza kuinspire kunini madem, kubonga na madem, kuonyesha umalaya ilipi juu ni kitu nimepitia, nimepachukisha kudedi. Hivyo nilikuwa naenda na customer kuenda ameelewa, kumbe ananipeleka nyumba kuna nenda nyumba mpaka iko na bibi juu ya ulevi na sijui. Unaona, hiyo tunaanza vurugo. Bibi akitoka nje akinikimbiza na kisu, bwana anamshika, sawa, anaanza kupigana, mimi napata chance ya kuhepa. So hivi jujujuju nimekuwa nikiongelesha madem, nimeempire madem wengi sana, ni venye sina uwezo. Sasa mimi kitu ya kwanza mimi mwenyewe nimekanyanga mpaka Radio Citizen. Nimeenda Radio Maisha, lakini hakuna kitu nimesaidika nayo. Kwa nini? Wasi wenye unapata wengi ni machali. Mtu anakuuliza Maggie, mimi naweza kumari surely. Nimepitia mingi. Nimepitia mingi sana. Sasa mahali yenye nafika tu kazi yangu ndio ilikuwa tamu. Sasa kwanza venye viatu zangu zilienda nimekuwa sasa bado nahangaika. Temptation hivi za kuingia tao, unajiuliza niingie tao nione ama kulichange maybe kuna do ama, but still God ananipenda. Ananionyesha hapana Maggie usirudi. Life bado itakuwa fiti.
Fiti.
Mimi najua God, kuna God anaangalianga mtu wake sana. Juu kuna madem pia nimechukua chukua. Kuna dem alikuwa anavutanga sana gum mtaa. Hizo clue vile nimekuambia nimemshikilia. Na tulikuwa tunaenda pa juu kando nilikuwa nimeafford kumlipianga kanyumba kando. Kwa hizo tu viatu napiga hesabu yangu. Yeye alikuwa analalanga nje kwanza, nje hivi nje. Kwa manguo anaweka na magunia anajifunika.
Hakuwa na wazazi.
Kakam nikamchange akang'arang'ara yeye. Saa hii hata yeye kilio ako na kilio analia sana. Sasa mimi ndarudia hizi gum tena. Maggie, mimi sina job.
Na Maggie, nini ilifanyika, ilikuwa inafanyika hiyo area ya Kiamaiko? Nini ilikuwa inasababisha hiyo maandamano na hiyo kuchoma choma?
Maandamano ilikuwa ni kama vita ilikuwa ya mapolisi na vijana. So kuna polisi alikuwa amepigwa kisu, alipigangwa, yani madingo alimdunga akadedi.
Ah.
So ikaleta alafu tena Kiamaiko kuna vile wanapigana ngao wenyewe mavijana wao, sijui wanaulizanaga nini. So pia kama uliona, si uliona kulikuwa na vita.
Yes.
So mimi sikuwa nafungua job na venye nilijidanganyanga kumetulia. Juu tu ni mama tu fulani alini. By the way pia store yake ilichoma ngo yote. Na yeye kwa hiyo store nilikuwa nimeweka viatu, ni yeye alikuwa amenipea ka space ka kuwekanga viatu hapo. Tulichomekeangwa na kila kitu.
Okay.
So mi sahi sina job, sina nini, hao ndio watoto, ndio hiyo nyumba juu nilienda nikasema siwezi endelea kwa ile area yenye nimeishi, maybe ni shift, at least maisha ifanye nini change. Sahii nyumba sijalipa like 2 months, nilienda nikaenda Radio Citizen bado sijapata that. Najua God hizi zote ana watch juu wengi ni most of time mwanaume anakuambia come na hao watoi ni kuoa, unaona mwingine anakuambia yani wana joke, wajui zile vitu mtu anapitia. So mtu anachukulia ni kama just ni kujoke, ni kujoke. Yeah.
Okay, sasa tukimaliza Maggie, na naweza sema story yako ina inspire juu umepitia mambo mengi lakini hujawacha kufight on.
Mi kenye ya mi kenye naweza sema naweza inspire saa hii.
So
Kuna group ya madem niko nao. Manze naweza anza organization tu yetu sisi kama sisi madem wa ghetto madem, yani tulikuwa tu malaya, yani tuonyeshe hawa watu ya upcoming life juu bado saa hii nikienda bado mta hizo vitu bado si ati zimeisha, ziko bado madem wanafanya hizo vitu, but mimi niko shaanza na hata saa hii sijakufa hope, although unaenda kuangalisha mtoto wa watu pale. Imagine boy wa mtu ako like 14 years, huyu mtu huyu unaenda kumwita hivi ni kama mnabonga na yeye, anakwambia Maggie jana tujakula, Maggie sasa tunabonga naye mitumbo inatetemeka, manze mimi sina hata bob naweza pea mtu. Unaona nikapata tu mahali hata ndakuwa tu napata hiyo tu hiyo tu, hata kama tunaenda nabongesha mademu. After kutoka hapa najua yenyewe Maggie hata atanipatia hata 300 ndaenda kupika. Unapata ni ngumu sana mtu akuelewe. Juu wewe unaenda kumkalisha chini bure umpei hata kitu.
Ni kweli.
Yeah.
Okay. Sasa naweza penda hii injili yako na venye unajaribu kuongelesha wasee especially madem na story yako venye ina inspire. Labda kuna mtu anaweza taka ku reach out to you. Ni sawa unaweza peana namba hapo, alafu kama mtu atakuwa anaweza taka kuongea naye anaweza bonga tu naye.
Mi nasemanga kuna ambianga mtu kutoa ndio kupata. Juu mi sahi hata mi venye mimi nimekwambia do yangu sijakuwa nikikula peke yangu. Kuna watu nashare nao at least 2, 1 2 3 hivyo. So ule mtu mwenye anaweza ni reach up, namba yangu ni 0726 813 651.
Okay.
0726 813 651.
Inaleta jina gani?
Inaleta Margaret Ngigi.
Margaret Ngigi.
Yeah.
Sawa. Nimeshukuru sana Maggie kwa story yako na tunaopita inspire wasee wengi, but above all ni utapata a destiny helper na mtu atakushikilia mkono ndo uweze.
Yeah, at least hata watoi hata nilikuwa bado napikia pale. Kuna penye nauzia viatu napata mtoto wa mtu wake amekaa amelala hapo na kigunia, yani ya watoi machokora hata ukikamali hapo mimi nakuonyesha wananijuanga kama mam.
Yeah.
Yani tutoi wengi nikifika hapo na nimekuwa vile siendi. Wanakuuliza mama umekuwa wapi? Mam tukulangi. Yani niko like nashindwa tena what happened. Na mi God alikuwa ameniinua tena ndo tena mimi nishaanza but sita lose hope. Najua siku kuna siku itaitika sasa ile hizi shida zote. Na pia mi naombanga Mungu anipe ndio niweze kulift up pia watu wenye wanakam kunililia.
Kweli.
Yeah.
Thank you Maggie kwa story yako na naomba Mungu akubariki zaidi.
Amen.